Na tukielekea Kisii kwa mwanamume mmoja kutoka kijiji cha Iringa, kaunti hiyo amepatikana amefariki baada ya kupotea miezi miwili iliyopita. Mwili wa Kenyanya Nyakweba mwenye umri wa miaka 52 ulipatikana ndani ya shimo la choo akiwa ametolewa uhai kinyama. Inadaiwa kuwa familia ya Kenyanya imekuwa na mizozo ya shamba, huku ikisemekana kuwa sababu ya kupotea kwake ni hata kuuawa. Polisi wanachunguza kisa hicho huku mshukiwa ama washukiwa wakizuiliwa katika kituo cha polisi cha Nyamarambe, Mugirango Kusini, kaunti ya Kisii.
Hii mvua ilinyesha nyingi jioni, ndiyo ilileta hii kaburini yake hapa mbali ambao walimzika, ikaonekana ikibasuka hivi, tukaona kuna nini hapa. Tukaona wanachimba, wanaweka ndizi juu yake, ndizi mbili. Eti kuna ndizi ambao walipanda hapo, ndio tukauliza ndizi gani mlipanda hapa, tena iko pamoja. Tukagundua ya kwamba kuna mwili hapa, ndio huyu mtu natafuta ndio anazikwa hapa.
Nashangaa sana ikiwa mwanamke mnakosana na bwana yako, mbona usiende kwa badala ya kuua bwana? Wamemuua vibaya sana na wakamuweka kwa shimo ndefu sana.
Serikali iko hapa ya Nyamarambe, tunataka wafanye uchunguzi, sababu hii mambo inaendelea, watu kuuawa, kusikwa bila watu kujua, hatutataka iendelee. Tunataka serikali ifuatilie kitendo, na tena sisi kama watu ya Iringa hapa hatutaki mambo yo bochoni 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 bakonya bakora goita abantu. Tunakataa na tumekataa, na wale ambaye watahusika wamekamatwa. Tunataka serikali ichukue mkondo wake na mkono wake mrefu, na hao watu wakifungwa hatutaki warudi hapa tena.